Man, ule mchina alirudi kwa mara ya pili man. Nilipata maumivu man.
Yaani unasababisha mimi naacha shughuli zangu, naacha majukumu kwa sababu ya mpumbavu kama wewe. Una akili wewe?
Dada.
Wewe nawe koma. Dada nini?
Sasa mimi nimefanya nini dada?
Wewe na huyu si wale wale tu.
Hai, jamani kuna nini hapo getini?
Kamanda wako ameshakuja mama. Kazi tunayo.
Mama angu mie huyo.
Sitaki ujinga.
Sasa mnaniuliza nini jamani? Mnahisi kama mimi na mlinzi tunaweza tukafanya nini sasa?
Unajua hili swala humu ndani mlichukulia tu kawaida kawaida. Yaani inakuwaje hadi Ruta humu ndani anafanya mauaji? Latifa ndio alikuwa nyumbani. Yule mtu humu ndani alikuja kwa ajili ya nani? Alikuja kufanya nini? Na inakuwaje mpaka Ruta anafikia kumuua?
Sasa mnaniuliza nini jamani? Mnahisi kama mimi na mlinzi tunaweza tukafanya nini sasa?
Latifa, omba Mungu ubakie kuwa shahidi tu katika hili na usiwe mhusika wa hili tatizo. Nadhani umenielewa. Okay, si tunaondoka.
Jamani wanangu, kuna nini tena eh? Zogo la nini sasa?
Komando mama kashaingia. Utakoma, kazi tunayo.
Mwanangu mie, mama yangu, wao. Mwanangu, mimi nilikuwa najua labda umeacha ukali wako, yani ndo kwanza eh? Umeshakuwa msomi na kazi yako, sasa ni unapigishana makelele na wadogo zako. Karibu bwana mwanangu, karibu mama. Karibu eh?
Anakwambia wewe nani? Wewe nani unalialia nini? Nenda kachukue begi. Unaona anakwambia hivyo. Belina utaongea wewe.
Ah.
Action.
Sasa kwa nini unapigishana makelele na wadogo zako mwanangu eh? Mtu una elimu yako, una kazi yako, hujaacha tu. Aya, karibu mama.
Wewe unaniangalia nini? Unalialia nini? Hebu nenda kachukua mabegi.
Makubwa nimezaa mama Kawina mie. Aya, karibu tena. Shakuja.
Action.
Kwa nini kila siku kwangu mama Kawina mimi tu jamani?
Basi mahabuba.
Kwenda huko na wewe.
Oh, nipo ndani.
Umo umo. Ule cheko na ule cheko ndio zuri. Stand by. Sasa. Haya, mwambie bwana nakupenda ili apate kicheko vizuri. Stand by and action.
Nakupenda Kawina.
Wewe. Yaani katika vitu ambavyo hutakiwi kuwaza bado. Nipishe bana. Kumbe ni mjinga wewe. Kitu gani unafanya?
Pita Kawina.
Haina hiyo kumama.
Action.
Wewe kumbe ni mjinga wewe. Vitu gani unafanya hivi? Oh.
Action.
Wewe kumbe ni mjinga wewe. Sasa hicho kifanya leo hichi labda ndio akitokuja tena kutokea kwenye maisha yako. Puuzi wewe.
Kawina. Nakuja.
Mpe.
Wewe na wewe.
Stand by and hata msana kuelekeza. Twende. Action.
Naona chakufanyia. Sasa unataka nisicheke mgani? Sio kwa miguu mbili.
We good?
Yes.
Naanzia hapo.
Eh, anzia hapo. Action.
Okay. Mama, kaka. Yule mtu ni mwanaume wangu.
Naongea nini?
Adabu, mwambie kaka. Hicho kidudu unachezea kwa raha gani? Stand by and action.
Mimi naongea, msije mkasema nakosea adabu. Yule mtu ni mwanaume wangu. Alikuja kuniangalia.
Sasa yule mtu ni mwanaume wako wewe. Kuna uhusiano gani wa Ruta kufanya mauaji ya mtu ambaye amekufuata wewe?
Kitu ambacho hamkijui, Ruta alikuwa ananitaka mimi muda mrefu sana. Mimi nimetoka mara moja nimeenda dukani kufuata kinywaji. Narudi nikakuta Ruta akafanya tukio.
Hicho kinywaji ulichokifuata kiko wapi?
Wewe mbona unaniojioji sana? Wewe ni polisi?
Nimekuuliza hicho kinywaji kiko. Sitaki kujua bana mimi. Hey, stand by. After shot, action.
Wewe mbona unaniojioji sana? Wewe ni polisi?
Nimekuuliza hicho kinywaji kiko wapi?
Sitaki maswali sawa?
Msione muda wote mnatupiana maswali nimenyamaza kimya. Hili jambo mlilolifanya sio zito, sio jepesi, ni zito. Kama mkijua mmefanya mauaji ndani ya nyumba yangu. Msifikiri labda mimi mama yenu nafurahi. Tumeshaingia kwenye matatizo. Kwa nini mama kawi na mimi? Kwa nini kwangu?
Hapo basi, mahaba. Hebu niache bana basi. Tuifunge. Tuende after shot, action. Kwa nini mama?
Kwa nini mama kawi na mimi? Kwa nini kwangu?
Basi Mahabuba.
Hebu niache Mahabuba.
Basi nipo chumbani.
Sawa, tupige shots.
Yaani
And action.
Afu naona hichi kitu humu ndani mnakichukulia tu kawaida kawaida. Latifa, yule mtu humu ndani alifikaje na mpaka Ruta anafanya mauaji humu ndani ilikuwaje? Yule mtu aliletwa na nani? Alikuja kwa ajili ya nini?
Okay, nakwambia ila usije ukasema nakukosea heshima. Yule mtu ni boyfriend wangu.
Toa sauti. Punch. Sawa, mama, mimi nasema kila kitu, lakini msio sasa sijui nakosea heshima kwa sababu naona